Kubwa ni kwamba sisi tutoe sapoti kwa timu, tuache lawama. Tumeona kwa jana tumenyongwa kwa kiasi kikubwa na marefari. Kama tungepata nafasi ya ile penalti maybe tungeweza kuandika bao na ambalo ndo lingedumu na tungekuwa tumepata pointi 3. Kwa hiyo kikubwa tuangalie pia vile ambavyo tunakosa matokeo, tunakosa kwa sababu gani, lakini pia kikubwa ni kuendelea kumwamini kocha. Mimi naamini atafanya vizuri huko mbele na tutaweza kwenda kuwa mabingwa wa Tanzania. Lakini kama ulishawahi kuumwa na nyoka, hata jani nikikugusa lazima ushtuke. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinatutokea sasa hivi. Kikubwa tunamwambia aendelee kupambana, afanye mazoezi, yale makosa ya kujirudia rudia, sio yeye tu, hata mtu mwingine akisikia ambaye yuko karibu na timu, I mean, benchi la ufundi, viongozi, kipa wetu anabidi kujirekebisha, makosa yake ni makubwa sana. Sasa hivi unakuta wanasimba sasa wanaanza kumkumbuka Pinpin kama ni bora zaidi ya Kassali. Kwa sasa hivi watu wanaendelea kumkumbuka. Kwa nini wanamkumbuka? Kwa sababu Kassali kuna makosa anayofanya ambayo Pinpin alikuwa hayafanyi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ajirekebishe. Nashukuru kwa matokeo yaliyotokea, tumepata pointi 1, lakini kulikuwa na changamoto ambazo zimetokea. Labda tungepata zile nafasi ambazo referee aliweza kutunyima, maybe sasa hivi tungepata hiyo penalty, sasa hivi tungekuwa na ushindi. Kwa hiyo all in all, maamuzi ya refa ndo maamuzi ya mwisho na yeye ndo ameamua na matokeo ni hayo. Kwa hiyo tunaangalia mambo yanayokuja tena, hayo yashapita.
Lakini Aggy, ukiangalia Simba kwa sasa kwa ubora aliokuwa nao, kuto kupata matokeo mbele ya Azam, kwako umeiona ilikuwa iko sawa sawa?
Tunajua timu yetu ilivyoanza msimu, tunajua timu yetu haikuwa vizuri, tumeanza kujipata kuanzia dirisha dogo. Kwa hiyo na imani yangu kubwa ni katika kujenga timu, tunajenga timu yetu ili tuweze kupata timu bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa nashukuru Mungu kwamba timu yetu inaendelea vizuri. Kumbuka tumecheza mechi ya mzunguko wa kwanza na Azam, waliweza kutufunga goli 2. Kwa hiyo leo kudraw au timu yetu kupata matokeo yaliyotokea, ni tunaona kama timu yetu inazidi kuadvance kutoka kule ambako ilivyokuwa na sasa hivi inakoelekea. Lakini kikubwa sasa tutafanyaje? Refa kaamua, katunyima nafasi ambazo maybe tungetumia hiyo nafasi ya penalti tungeweza kupata ushindi. Ndio hivyo, ni maamuzi ya referee. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mungu, tunaangalia mengine. Hatuwezi kuendelea kubaki kukaa hapo hapo na kuendelea kujadili hayo hayo kila siku, wakati hatuwezi kubadilisha chochote.
Lakini umezungumzia kikosi chenu cha Simba kuimarika zaidi. Bila shaka kocha Barker ni kwamba kaboresha kikosi na kinaridhisha sasa.
Ya, kikosi kinaendelea vizuri, lakini bado maboresho yanapaswa kuendelea. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa mechi ya jana pia hawajaperform vizuri. Nafasi ya striker jana haikuwa vizuri, namba 2 jana haikuwa vizuri. Kwa hiyo pia ni wakati wa kuangalia na kuendelea kuboresha kikosi chetu na kuendelea ili wachezaji waendelee kufanya vizuri. Pia nilichogundua jana, kocha alikuwa na wachezaji wengi nje, lakini unaona amefanya sabu moja tu, kama sijakosea ni sabu ya Maema amefanya peke yake, lakini sijui kwa nini hakufanya sabu zingine, kwa sababu yeye ni kocha na ni kazi yake, anajua kile anachokifanya. Lakini kwa all in all ni kwamba kwa marekebisho ambayo yamefanyika kwa dirisha dogo mpaka sasa kidogo yametuletea mwamko, yameleta uafadhali. Lakini sasa tuangalie kuelekea dirisha kubwa nini tutafanya. Hatuwezi kubadilisha chochote kwa sasa, ndio wachezaji ambao tuko nao na tuwatumie, lakini ni namna gani sasa wanaweza kuperform vizuri katika mechi zingine na kufanya vizuri. Pia Azam sio timu ya kubeza. Azam ina wachezaji wazuri, afu ina kocha mzuri, kocha ambaye sisi tulimuimba muda mrefu na tulitamani aje Simba. Kwa hiyo si kocha wa kumbeza. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme tu hivyo, kuna makosa ambayo yamefanyika kwa baadhi ya wachezaji, afu pia kwa kipa wetu pia amekuwa na makosa pia ya kujirudia wakati mwingine, japo jana of course haikuleta madhara, lakini pia ni makosa, kuna makosa alikuwa anafanya. Wakati mwingine unaweza ukaadhibiwa kwa kosa kama lile pale ikatugharimu kama ambavyo imetokea huko nyuma kwenye mechi zingine. Kwa hiyo maboresho yanahitajika kuelekea dirisha kubwa. Nafikiri tutaendelea kuboresha zaidi na kikosi chetu kitaendelea kufanya vizuri zaidi. Na msimu huu pia bado tuna nafasi nzuri ya kufanya vizuri na kuwa mabingwa wa Tanzania, kwa sababu tuna mechi moja mkononi. Tukishinda hiyo mechi Tunakuwa tofauti ya pointi, I think pointi 3. Naamini kwamba huko mbele tutafanya vizuri na wengine wanaweza wakapoteza. Kwa hiyo bado tupo kwenye mbio za ubingwa na bado tunaiombea timu yetu, lakini kwenye yale makosa na marekebisho madogodogo yanabidi yafanyike.
Lakini umezungumzia kwamba nje kulikopo na wachezaji, kuna mchezaji ambao ulitamani pengine kama angeingia kwenye huo mchezo kuna matokeo chanya angetokea, ukiachana Maema ambaye aliingia.
Hata Maema alivyofanyiwa sabu alibadilisha mchezo. For real, mimi namuita kwa jana ni game changer kwa kiasi kikubwa. Azam alikuwa na dominate sana. Chama jana alikuwa amechoka. Chama jana alikuwa si yule Chama ambayo tunamtarajia. Ukiangalia Chama alivyo na umri wake na mambo yake, huwezi kwenye mechi kubwa kama Azam na wachezaji kama wa Azam hauwezi ukaona performance yake vizuri. Pale katikati wachezaji wa Azam walikuwa wanatawala sana, kina Himid Mao walikuwa wanafanya vile ambavyo walikuwa wanataka, lakini alipoingia Maema ilikuwa vizuri, lakini kulikuwa na wachezaji wengine nje, nilitegemea labda kuona sub, lakini kocha ndo mwenye maamuzi ya mwisho, yeye ndo anaona na mchezo na yeye ndo anajua kile ambacho anakifanya.
Lakini ukimtazama mchezaji gani ambaye pengine alikuwa nje ambaye unahisi kama angeingia pia angeongeza nguvu katika mchezo ule?
Mchezaji yeyote, yani mimi nilichokishangaa hapo ni kwamba sabu ilikuwa moja tu ya mchezaji mmoja tu, ina maana mwalimu aliona maybe labda wachezaji wake wote walikuwa sawa, hakuona ya nini. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekishangaa kwangu mimi ni kwa nini sabu ilikuwa moja tu, ina maana kocha kuona wachezaji wengine akafanya sabu au akabadilisha ili kubadilisha mchezo na nini. Kwa hiyo niseme hicho ndicho ambacho nimekiona. Sisemi, silaumu kwa nini mchezaji fulani hakuingia au kwa nini mtu huyu hakutoka, kwa nini huyu hakutoka. Ninachosema ni kwamba niliona sabu ambayo imefanyika ni ya mchezaji mmoja tu kwa jana.
Bila shaka unawaulizia baadhi ya wachezaji ambao huwa wanapata nafasi ya kucheza lakini hawakuonekana, mfano Innocent Loemba, lakini pia Morris Abrahamu, wote hawakuonekana katika mchezo. Pengine nao ungekuwa na msaada wa kuongeza chochote katika mchezo ambao mara nyingi wanapata nafasi. Bila shaka ulikuwa unaulizia hilo.
Ndio maana tunarudi kusema kwamba kocha ndo mwenye maamuzi wa mwisho. Mwisho wa siku yeye ndo atakuja kulaumiwa kwa timu kufanya vibaya au timu kutokupata matokeo. Yeye ndo mwamuzi wa mwisho kwenye timu na yeye ndo anaamua mchezaji gani acheze na mchezaji gani asicheze.
Yote katika yote, Agnes Simba, ukiangalia Simba umezungumzia hapa kuelekea ubingwa, unaona kama ni asilimia ngapi Simba kweli ina nafasi ya kubeba ubingwa?
Kuanzia timu namba 1 mpaka timu namba 3 kuna nafasi ya timu yoyote kati ya hizo kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni asilimia kubwa 100 niseme kuchukua ubingwa kwa hizi timu tatu. Kwa ambavyo ukiangalia table ilivyo, kwa sababu timu zote zina nafasi ya kupata matokeo na zingine zina nafasi ya kupoteza pia. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba Simba anaweza akapata ubingwa, ana nafasi kubwa kupata ubingwa, Azam ana nafasi kubwa kupata ubingwa, na hivyo hivyo hata huyo aliyokaa juu inawezekana tu amekaa hapo juu kwa muda, anaweza akashuka pia. Kwa hiyo nafasi ya ubingwa ni kubwa 100%, kwa sababu bado tuna michezo mingi mbele yetu. Ndo mzunguko wa pili unaanza, tuna michezo mingi mbele yetu na tunaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri kwenye michezo ijayo.
Kwa hiyo unasema Yanga huenda nao wakawa sare au wakafungwa katika mchezo wote. Unafikiri ni timu gani ambayo itakaifunga Yanga huko mbeleni kama timu zote?
Yanga atacheza na Azam, Yanga atacheza na Azam, Yanga atacheza na Simba. Tuna uwezo wa kumfunga Yanga na Azam pia wanaweza kupata matokeo mbele ya Yanga. Kwa hiyo chochote kile kinatokea, sio tu Yanga, so Simba tu au Azam, lakini timu yoyote inaweza ikapata matokeo mbele ya timu yoyote ile. Mpira ni mchezo wa makosa, kufanya makosa utaadhibiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba na yeye anaweza akapoteza na sisi tukapata nafasi ya kwenda mbele, lakini kikubwa ni kwamba tuangalie mechi zetu zilizobaki na tuweze kupata matokeo kwenye mechi zote ambazo ziko mbele yetu.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Simba ambao mara nyingi vitu ambavyo umevizungumza watu pengine wanaweza kana baadaye wakaja kuzungumza negative, wakati tunamwona kocha Beka ameifanya timu ya Simba kuwa bora sasa hivi, viwango na vya wachezaji, watu timu ina flow vizuri. Baadaye inawezekana ikafanya vibaya tu watu wakamrudia kocha tena. Kwa upande wako ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba, hasa kwa Simba hii hapa?
Ni kikubwa nitakachoweza kuambia wanasimba wenzangu ni kwamba tuendelee kuiunga mkono timu yetu, tuendelee kuiunga mkono benchi la ufundi. Tumeona tulikotoka, siku ambako tuko sasa. Kikubwa ni tuwaambie pia viongozi wetu kuelekea dirisha kubwa tufanye maboresho makubwa kwa ajili ya kikosi chetu. Na tunatarajia kuona timu yetu ikifanya vizuri. Kikubwa ni kwamba sisi tutoe support kwa timu, tuache lawama. Tumeona kwa jana tumenyongwa kwa kiasi kikubwa na marefari. Kama tungepata nafasi ya ile penalty maybe tungeweza kuandika bao na ambalo ndo lingedumu na tungekuwa tumepata pointi 3. Kwa hiyo kikubwa tuangalie pia vile ambavyo tunakosa matokeo, tunakosa kwa sababu gani, lakini pia kikubwa ni kuendelea kumwamini kocha. Mimi naamini atafanya vizuri huko mbele na tutaweza kwenda kuwa mabingwa wa Tanzania. Lakini kikubwa tusiache kuisapoti timu yetu na tusiache kuwasapoti wale ambao wanaipambania timu yetu kwa asilimia kubwa.
Ulimzungumzia kwa kumalizia, ulimzungumzia Tanja Kasari hapo, golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Amekuwa na makosa kama ambavyo umeweza kuzungumza. Nakumbuka mchezo dhidi ya Pamba Jiji, goli liliingia kwa makosa ambayo yalikuwa moja kwa moja kwa golikipa, lakini bado ameendelea kufanya makosa yale madogo madogo. Kama shabiki wa Simba mwenye ushawishi mkubwa, Agnes Simba, ungetaka ujumbe umemfikie kwa kiasi gani Tanja Kasari kuhusiana na ubora wake na hicho ambacho huwa mara nyingi anakifanya?
Aongeze ubora zaidi mazoezini. Mimi ni kati ya mashabiki ambao huwa napenda kusema ukweli. Ukikosea nitapenda kusema ukweli kwa sababu kuna wakati mwingine ukisema ukweli watu wanakuambia kwa nini unasema, kwa nini useme, kwa nini unini. Lakini mimi napenda kusema ukweli. Hata jana kwenye mtandao wangu nafikiri nilimposti kipa nikisema kwamba anafanya makosa mengi sana ya kujirudia rudia. Nafikiri afanye mazoezi, afanye sana mazoezi ya yale ambayo anakosea kwenye uwanja wa mazoezi, naamini atarekebishika. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema kwamba tutakuwa na kipa mwingine au tutakuwa na wachezaji wengine wa kuja kufanya mabadiliko, kwa sababu dirisha lishafungwa na wachezaji tulionao ndo hao hao, inabidi tuwatumie. Kikubwa ni kwamba ajirekebishe, anafanya makosa ambayo yanajirudia na kwa wakati mwingine anaigharimu timu. Na sisi kama wanasimba, kama as you know, ni kwamba kwa miaka kadhaa sasa hatujapata ubingwa Tanzania na tunatamani kuona timu yetu ikifanya vizuri na kupata ubingwa. Sasa pale ambako mtu anakosea au kuna makosa yanafanyika, huwa mashabiki lazima wapige kelele. Ndio unaambiwa pale kama ulishawahi kuumwa na nyoka, hata jani nikikugusa lazima ushtuke. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinatutokea sasa hivi. Kikubwa tunamwambia aendelee kupambana, afanye mazoezi, yale makosa ya kujirudia rudia, sio yeye tu, hata mtu mwingine akisikia ambaye yuko karibu na timu, I mean benchi la ufundi, viongozi, kipa wetu anabidi kujirekebisha, makosa yake ni makubwa sana. Sasa hivi unakuta wanasimba sasa wanaanza kumkumbuka Pinpin kama ni bora zaidi ya Kasari kwa sasa hivi watu wanaendelea kumkumbuka. Kwa nini wanamkumbuka? Kwa sababu Kasari kuna makosa anayofanya ambayo Pinpin alikuwa hayafanyi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ajirekebishe. Sisi wanasimba tunahitaji furaha na tunahitaji kuona timu yetu inafanya vizuri.
AGGY Simba, mimi nikushukuru sana na umeongea vizuri sana.
Asante sana.
Asante sana.
Poa.
Naam, ni AGGY Simba huyo tulikuwa nazungumza hapa kuhusiana na maoni yake kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilipoteza mchezo, kilitoka sare mchezo dhidi ya Azam FC katika dimba la Chamazi pale Azam Complex pale Chamazi. Na kikubwa sana tulikuwa tunataka kufahamu kuhusiana na mtazamo wake akiwa ni shabiki mwenye ushawishi mkubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye kaweza kuzungumza na kaongea mambo mengi sana ambayo pengine yanaweza kana faida hata kwa uongozi pia kwenda kuyafanyia kazi, kumwambia Kasari, kuzungumza mengi, kumpa muda kocha, kumheshimu kocha, kumpa sapoti mashabiki na vitu vingi kama hivyo, vyote kaweza kuvizungumza AGGY Simba. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana umeichagua Like Media. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kucomment, kulike na kusubscribe Like Media kila wakati na kila wasaa. Mpaka wakati mwingine tutaendelea kukupa stories za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Chao.